Kanjeli Mloba ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya mbolea ambayo ni TFC, kampuni ya serikali inamilikiwa na serikali kwa 100%. Katika kuunga juhudi za Mama Samia katika kusaidia katika kumletea mkulima unafuu na kuhakikisha kwamba uwepo wa chakula nchini, sisi kama kampuni ya mbolea tumetafuta mbolea kutoka Kenya. Tumeungana na wenzetu wa Kenya ambao wanatengeneza mbolea ambayo inauzwa Kenya kwa bei nafuu na inafanya vizuri sana nchini Kenya. Kwa hiyo tumeamua kuileta hapa, na kwa kuanza nayo mbolea tutaanza kwa kugawa bure katika mifuko, baadhi ya mifuko itagaiwa bure kwa wananchi wote wa Mbeya ambao wanazunguka Mbeya watakaofika mwanzo mwanzo. Kwa hiyo tumeleta mbolea hiyo, imeandikwa SBL, imewekwa katika mifuko ya TFC ikiwa na nembo ya TFC na SBL ili kuweza kucontrol, kwa sababu TFC ina jina kubwa. Wanapata mbolea kwa bei nafuu. Mama ametoa ruzuku ya mbolea ambao kama bilioni 150, lakini sisi kama TFC tumejiongeza, tumeenda Kenya, tumetafuta mbolea ambayo inatumika Kenya ambayo wenzetu wameshaanza kuitumia na inafanya vizuri sana. Tumeamua kuwaletea kwa wakulima wa Tanzania ili waweze kununua kwa bei nafuu kabisa. Kwa sasa hivi ndio tumefikisha Mbeya, kwa sababu Mbeya sasa hivi kuna sikukuu ya mbolea duniani ambayo inafanyikwa Songwe. Tukasema sasa kwa kutumia nafasi hiyo ni bora ikaja hiyo mbolea iliweze kuonyeshwa katika kipindi hiki cha maonyesho ya mbolea nchini. Hizi mbolea zimepitia vipimo vyote, zimepimwa na TFRA wamezipitisha, zimepitishwa na TFRA, zimepimwa, zimepitia stage zote za kupima, kwa hiyo ni salama, hazina tatizo. Kwanza tutagawa mifuko kwa wilaya ili kila wilaya wapate, wilaya zote za Mbeya mifuko michache michache, mitano kama 10 kwa wilaya. Then tutagawa mifuko kwa wakulima wale wa mwanzo ambao wataonyesha interest ya kununua ili waweze wakafanyia mazoezi hizi mbolea, lakini watapata mfuko mmoja bure wakishachukua mifuko minne, wakinunua mifuko minne. Mbolea zenyewe zinauzwa kwa urahisi sana. Kwa hiyo mtu anaweza akanunua mifuko minne na akapata mfuko mmoja bure kabisa.
Oh, kwa majina naitwa Joe Kariuki. Mi ni mkurugenzi wa kampuni ya SBL kutoka Kenya, na vile unavyoona hapa saa hizi tumeleta mbolea Tanzania, tumeletea TFC. Tumeingia kwa makubaliano, si tutakuwa tukileta mbolea Tanzania, alafu tutawasaidia kufanya marketing, si tutafanya mafunzo kwa farmers pia, na tumekuwa tukifanya the same thing Kenya mzima. Tuliingia kwa makubaliano na the same thing kama kampuni ya Kenya inaitwa National Cereal Board, which ni kubwa zaidi, ina depots kama 150. So hii mbolea imekuwa ikifanya vizuri na tukaonelea ni vizuri pia tunaweza sambaza pia kwa maeneo nyingine kama hapa Tanzania, na ndio tukaongea na watu wa TFC na ndio tukakuja kwa hao makubaliano. Hii mbolea ni tofauti sana na mbolea zingine. Ile mbolea unaweza tumia, sijui tunaita nini, unapandia na bado unafanya kitu inaitwa top dressing, sijui inaita nini,
Kukuzia. Kukuzia.
Kuuzia, bado unatumia kama kuuzia,
Kukuzia.
Kuzia, Oh, kukuzia.
Kukuzia. Yeah.
Oh, kukuzia.
Yeah.
So unaitumia kama kukuzia pia. Hii mbolea tena inatumika vizuri kutengeneza mchanga. Ni nzuri sana, inarudisha mchanga to its original. Kama mbolea, unajua mbolea zingine zimekuwa udongo umetumia kemikali nyingi, so inasaidia hizo kemikali kuondoa kemikali na kurudisha mchanga kama vile ulivyokuwa awali.
Naitwa Mwakipunda. Ujio wa mbolea ya bei rahisi itakuwa mkombozi sana kwa wakulima, kwa sababu wakulima wameteseka kwa muda, tumeteseka kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naona kwa maoni yangu kwamba itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wakulima. Kwa sababu sasa hivi kutokana na mbolea ipo juu, hata mazao vile vile sokoni yapo juu. Kwa hiyo mimi naona itatatua changamoto za sisi wakulima.
Yaani kwa majina naitwa Lizi Shadrack Mwaikwila, ninaishi airport. Yaani sisi kama wakulima tumefurahi sana kwa sababu hii mbolea waliopunguza hii imekuwa ni mwarobaini kwetu.
Kwa sababu wengi tulikuwa tunashindwa kulima kwa sababu ya mbolea ilikuwa juu sana. Lakini kwa yale waliosema kwamba mbolea wamepunguza, sisi tunashukuru sana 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 sana, na Mungu awabariki sana.